Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Subhana dhil maliki wal malakut, subhana dhil izzati wal jabarut, subhana alladhi la yamut, subuhun qudusun rabbul malaikati war ruhu. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wafuatiliaji wetu na wasikilizaji wetu wa chaneli yetu ya Maalim Kaisi TV, tunawakaribisha tena kwa mara nyingine katika mada yetu ya leo ambayo tunazungumzia anwani yake umuhimu wa tauba, aidha kuleta tauba, kuleta msamaha, kuomba msamaha. Wafuatiliaji wetu wapenzi, kwa nini leo tunaileta mada hii? Tayari tumekwisha lianza kumi la pili. Katika mwanzo kule ya Ramadhan tumeambiwa awwaluhu rahma, kumi la kwanza katika Ramadhan ni kumi la waja kurehemekwa au kurehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wa ausatuhu maghfira, na kumi la pili ni kumi la msamaha, waja kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Imma kumi la tatu wa akhiruhu itkum minan nar, na kumi la tatu la mwishoni ni waja kuachwa huru na moto wa Jahannam. Leo tuko kumi la pili na leo ni mwezi 10 Ramadhan. Kwa hiyo basi ikiwa ni mwezi 10 Ramadhan, ili tupate msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, msamaha hauji tu kwa kilima cha kusema astaghfirullah, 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 bado msamaha hauwezi kupatikana. Kwa wakati mimi natubia na wakati wewe msikilizaji pia unatubia, tuzingatie kwanza masharti ya tauba, tuyajue masharti ya tauba ni yapi. Basi wakati tukitubia tukumbukeni subhanahu wa ta'ala, hilo ni agizo lake. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, tubu ila Allahi, tubuni kwake Allah subhanahu wa ta'ala, rejeeni kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubuni kwake Allah subhanahu wa ta'ala toba iliyokuwa ya kweli kwa kweli, kwa kuacha maasia, kuacha madhaifu yetu ambayo kila mmoja wetu anajitambua yapi yuko nayo. Kwa hiyo tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubuni, rejeeni kwake Allah subhanahu wa ta'ala msamaha wa kikweli kweli. Manake asa an yaghfir lakum, huenda Allah subhana atawasamehe nyinyi kwa makosa mlio nayo. Qala Hasan al-Basri radhiallahu anhu, Hasan al-Basri imamu huyu asema maneno katika kuonyesha hapa tauba na kifungu cha aya ambacho Allah subhana ametamka umuhimu wa tauba. Asema asema Hasan al-Basri, ataubatan nasuha, hii tauba iliyotoba ya kikweli kweli. Hasan al-Basri anasema hiya nadama bil qalbi, nayo hiyo tauba ya kweli ni kujuta kwa moyo wako. Kwa hiyo tauba ianzie ndani ya moyo, isiwe kwanza bil lisani. Kwa hiyo ikiwa an-nadama bil qalbi ni kujuta kwa moyo, anasema wal istighfari bil lisani, na kuleta istighfari kwa ulimi. Kwa hiyo eneo la kwanza, mfuatiliaji wetu, msikilizaji wetu, mpenzi wetu katika channel yetu, tauba yako ili ikubaliwe na yangu, jambo la kwanza, tauba ianzie ndani ya moyo, kujutia yale makosa ambayo umeyafanya, kisha ulimi uje utamke kwa yale maneno astaghfirullah, astaghfirullah, aidha astaghfirullah, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayka, au astaghfirullah dhul jalali wal ikram min jami'i dhunubi wal athami, au astaghfirullah min kulli dhanbi wa atubu ilaika. Al-Imam al-Basri aendelea, Al-Imam Hasan al-Basri aendelea kusema wataraki bil jawarihi, lakini pia na kuacha maovu kwa viungo. Kwa hiyo ikiwa basi na kuacha maovu kwa viungo, ili tuipate istighfar ya kweli, viungo vyako huwa vinatumika katika madhambi kwa sampuli gani? Acha hayo kwa kutumia viungo. Ulikuwa na tabia ya kushikashika mabinti wa watu, fikia wakati unavyoomba msamaha, kusudia acha maovu hayo kwa kutumia viungo vyako vya mikono. Ulikuwa unapenda kutizama mama za watu, mabinti za watu, tena kwa nia ya ubaya, ya uzinifu, acha hilo. Lakini pia ulikuwa unatizama viharamu vingi, maana yake ili tupate tauba ya kweli tuache hilo, tusifanye hivyo. Lakini basi al-Imam Hasan al-Basri akasema wal idhmari alla yauda, na kuazimia alla yauda, kuto kurejea Tena katika yale makosa ambayo unayoweza kuyajutia. Wana Ramadhani ambao leo tuko katika kumi la pili, ili mradi tusameheke naye Allah Subhanahu wa Ta'ala, msamaha wa kweli tuulete, tukusudie kuacha madhambi ambayo yatokamanayo na viungo. Wengi leo tutafanya madhambi kwa kupitia mfumo wa viungo, wengine wanafanya madhambi kwa ili mradi kila mmoja wetu anajijua, bali insanu ala nafsihi basira. Hiyo aya tunairudia rudia tena na tena na tena, kwa sababu ndio binadamu tulionao. Kila mmoja wetu anajijua madhaifu aliyo nayo. Kwa hali hiyo, acha madhambi, ni acha madhambi ili mradi turudi kwa Allah Subhana, ikiwa tumesameheka kama lengo la Ramadhani lilivyokusudiwa katika kumi la pili, ni waja kusamehekwa madhambi yao na kufutiwa madhambi yao. Lakini unafutiwaje ikiwa ya kwako bado haujakubali kuyaorodhesha na kuyaainisha kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Qala al-ulama, ulama wakatuambia at-taubatu wajibatu min kulli dhambi, kuleta tauba au ile tauba ni wajibu kwa kila dhambi ambayo umeifanya, nimeifanya, tumeifanya. Basi ikiwa tauba ni wajibu katika kila dhambi uliyoifanya, kuleta tauba ni jambo ambalo la wajibu na latakikanwa kufanya hivyo, na ndio binadamu hasa ulivyo, na ndio Uislamu namna ulivyotutaka. Basi ikiwa tauba ni wajibu, ulama wakatuambia fa in kanat almaasiyatu baina alabd wa baina Allah, lau hayo maasi ambayo unayaombea msamaha itakuwa madhambi hayo, makosa hayo ni baina ya kwako na Allah Subhana, yani wewe ulimkosea moja kwa moja Allah Subhanahu wa Ta'ala, makosa hayo ulimtendea Allah moja kwa moja. Mfano, funga Ramadhan, haukuona umuhimu wa kufunga Ramadhan, hilo ni kosa ambalo linalokuhusu wewe kumfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Emtekeleza ibada ya swala tano, wakati huo ukiwaagiza wenzio, mabwana nendeni tu mkaniswalie, mimi bado. Tukumbushane, mlio Waislamu na wasio Waislamu, mpaswa wa kuswaliwa ni yule ambaye tayari kesha kufa, ni marehemu. Huyu ndiye mpaswa wa kuswaliwa. Muda wa kwamba uhai, pumzi unayo, uhai upo, bado haujafika muda wa kuswaliwa, nenda katekeleze mwenyewe. Twende tukatekeleze ibada. Nafasi sina. Maasi haya ni ya wewe kumkosea Mola wako, hilo muombe moja kwa moja Allah Subhana, na kisha badala ya kumuomba ule wakati unapomuomba, rudi sasa katika msingi wa ibada. Lakini yako baadhi ya makosa mengi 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 ambayo sisi twamfanzia Allah Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja, tena lailan wa nahara, baina ya usiku na mchana. Sasa ulama wakatuambia, lau hicho ambacho unachokiombea msamaha itakuwa chafungamana baina ya kwako na Allah, mkosewa moja kwa moja ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema la tata'allaqu bihaqqi adamiyya, hicho unachokiombea msamaha hakifungamani na haki ya ubinadamu. La tata'allaqu bihaqqi adamiyya, hicho hakifungamani na haki ya binadamu, hicho chafungamana na Allah. Lia moja kwa moja kwa Allah, mririe Allah akusamehe, kisha badilika moja kwa moja kuto kuyarejea tena katika yale sehemu ya makosa. Basi kosa hilo wakati unaliombea na unatamani Allah akusamehe, nawe uwe katika waja waliokuwa wema. Ndugu mfuatiliaji katika chaneli yetu ya Maalim Kaisi TV, tukuombe sana, tukunasihi na mimi pasi na kuisahau nafsi yangu kuihusia katika takwa Allah, na tuwazidi sana kumuomba Allah Subhanahu atujalie minal muttaqina, katika waja walio wacha Mungu. Sasa wakati tunaanza hili kumi letu la pili katika kumi la kumuomba Allah msamaha kwa makosa mbalimbali ambayo sisi tunateleza, tunafanya tena mengine kwa makusudi, mengine kwa bahati mbaya, baina lailan wa nahara. Wallahi ni kuombe ndugu mfuatiliaji wetu, msikilizaji wetu, wakati unavoleta tauba yako, elewa falaha thalathatun shuruti, hiyo tauba ambayo sasa tunataka kuikithirisha zaidi na maradufu, elewa ina masharti matatu. Kwa ili ikubalike, masharti yake ni matatu. Kwa hiyo kana kwamba masharti yake ni matatu, pakasema na ulama, ahaduha, moja katika hayo matatu anasema an yuqli'a anil maasi, ni kujing'oa katika maasi. Hilo ni sharti la kwanza. Kwa hiyo wakati tunaifikiria toba kuiendea, kwanza jing'oe, ni jing'oe na tujing'oe katika maasi. Ni maasi gani hayo? Wasikilizaji wetu na wafuatiliaji, kila mmoja wetu anajijua maasi yake ni yapi, matendo yake yasiyofaa ni yapi. Hayo ulionayo jing'oe, na kujing'oa kwake ni kuto kuyafanya. Hama, fanya hijra. Hijra mabwana, si tu ile aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kuja Madina, si tu ile, hata wewe kuhama katika tabia mbaya kuja mzuri, na hiyo pia nayo ni hijra.
Kubadilisha mfumo wangu ambao haukutakikana na Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hiyo nayo pia ni hijra. Sasa tufanyeni hijra, kuhama katika madhambi na kuhamia katika kheri ambako ni matendo yaweza tufikisha pahara tukapata thawabu kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Hichi kifungu kidogo tukibebe. Tuangalieni leo wafungaji wengi. Leo tumekuwa na adabu njema sana, tumekuwa na tabia mzuri sana. Muislamu ambaye alikuwa haswali, kwa kuingia kwa Ramadhani leo anaswali. Mwanamama ambaye alikuwa hajistiri, leo baada ya kwamba Ramadhani imekwisha ingia, leo anajistiri. Yule ambaye alikuwa ni hodari wa kutukana mchana kutwa, leo hatukani tena. Yule ambaye alikuwa si mpenzi wa kusoma Qur'ani, leo anasoma Qur'ani. Yule ambaye kila mwenye udhaifu wake, leo ameupigia mstari, amerudi katika njia, anapendeza. Hata wale wezi pia anafika pahala kwa mwezi huu anasema, mabwana, tunamuogopa Mungu, hatuyafanyi haya, ishara kwamba tumerudi katika mstari. Wasia wetu wafuatiliaji wetu wa chaneli yetu ya Maalim Kaisi TV, wasia wetu na nasaha zetu ni kuendelea kuwakumbusha kwa mujibu wa Uislamu, tufanze ibada kwa sababu ya mwenye Ramadhani na tusifanye ibada kwa sababu ya hii Ramadhani. Lau kama tutafanya ibada kwa sababu ya Ramadhani, Ramadhani ifika pahara inaondoka. Lakini tukifanya ibada kwa sababu ya mwenye Ramadhani aliyetuletea Ramadhani, yule mwenye Ramadhani ni mwenye kudumu tena na tena, si mwenye kuondoka, hatokufa, hasinzii wala halali. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Kwa hiyo tunaona mwenye Ramadhani si mwenye kulala, si mwenye kusinzia, si mwenye kuchoka, ni mwenye kuwa tena na tena na tena. Tutakusha sisi, tatoweka sisi, yeye bado yumo. Sasa basi tusikiogope kinachoondoka, tusikiogope kile ambacho kinaishi na sisi, kama kule Subhana alivyosema ayyama ma'dudat, hayo masiku ni machache. Sasa tusiogope kile chenye masiku machache, tumuogope mwenye masiku mengi na miaka mingi ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa basi wakati hili jambo tunaambizana ni kwamba ili tukusudiwe au ili tupate msamaha wa hichi tunachokusudia kukithirisha na kujibidiisha, tuendelee na ibada za kweli, lakini basi pia tujihamishe katika maasi. Wathani, ama sharti la pili ili tauba zetu zikubaliwe, sharti la pili ili tauba zetu zikae katika mstari, Allah awe radhi na sisi. Pakasema na ulama ya kwamba wa an yandama ala fi'liha, wa an yandama ala fi'liha, huyu mwenye kutubia ajute juu ya kile kitendo anachokiombea msamaha. Nilifanya uzinifu, niliiba mali ya watu, ilikuwa kadha, ilikuwa kadha, nimemkosea Allah kwa hili na hili, mfano wake. Basi jutia wakati unaomba msamaha, ujute nafsi yako isawajike, ikiwezekana na machozi yako ya kutoka, na isiyo machozi ya kuyatengeneza, yatoke kutokea ndani ya moyo kwamba lile kosa unajuta, kwa nini nilifanya. Kwa hiyo basi lau kama utajutia kile kitendo, ukweli wa kujutia, nafsi yako ikafika pahara inasema bora hata nisingezaliwa, bora nisingekuwa kadha, kwa dhambi hii niloifanya, ukajuta ukweli wa kujuta. Anasema hili ni sharti la pili. Wathalithu, ama sharti la tatu, al ya'zima alla yauda ilaiha, an ya'zima alla yauda ilaiha, aazimie huyo mwenye kutubia, mwenye kuhitaji msamaha wa kweli, aazimie kuto kurejea tena yale makosa ambayo anayoyaombea msamaha. Ya Rabbi, nakuomba msamaha, mimi sitozini. Basi hii kuto kuzini iwe kiukweli ukweli, hautozini tena mpaka mwisho wa uhai wako. Ya Rabbi, naomba msamaha, mimi sitoacha tena kuswali. Ionekane umedumu sana na ibada za swala mpaka vile uhai wako utakavyofika pahara. Kwa hiyo azimia kuacha. Tunataja hili Waislamu wengi katika Ramadhani huwa tunaleta tauba, tunaleta istighfar, tunaonyesha kutubia, tunaonyesha kweli ni wapenzi, lakini baada tu ya Ramadhani kutoweka, mtizame, kila mwenye jambo lake hurudi katika jambo lake, kila mwenye cha kwake anarudi katika mstari wake. Kule ni kukosea. Basi bora urudi katika mistari ya kheri kuliko kurudi katika mistari ambayo si ya kheri, ya maasi. Huku ni kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa hali hii itakuwa tumevunja masharti miongoni mwa masharti katika yale masharti ya tauba. Basi pakatajwa na ulama. Ulama wakatuambia fa in fuqida ahadu thalatha, lau patavunjwa sharti moja au moja la sharti katika haya masharti matatu, lam tasiha taubatuhu, haitosihi tauba yako wewe mwenye kutubia. Kwa hiyo basi tusivunje haya masharti, ili mradi tuzingatie. Insha Allahu taala tupate break chache, na baada ya break Tuendelee kuona nini tauba na tauba ina umuhimu gani kwetu sisi katika maisha ya Ramadhani na nje ya Ramadhani. Karibu sana katika channel yetu ya Maalim Kaisi TV. Naam, wafuatiliaji wetu wa channel yetu ya Maalim Kaisi TV, baada ya breki chache ambayo tumeipata, tuendelee katika lile eneo tukasema, fa in fuqida ahadu thalathat, lau mwenye kuomba tauba atavunja moja kati ya sharti, yani sharti moja katika yale tuliyoyataja, pakatajwa na ulama ya kwamba basi lam tasiha taubatuhu, haitosihi tauba yake. Kutokusihi maana yake haitokubalika tauba yako, msamaha wako unaomuomba Allah. Kwa hiyo basi tunakumbushana Ramadhan ili tusameheke na Allah kwa misamaha ambayo tunayoifanya kwa kuileta. Kitu cha kwanza tuzingatie masharti ya tauba. Lakini basi kuna vipambio vya tauba. Kwa mfano, wakati unavoleta tauba, wastaghfirullah, manake muombeni Mwenyezi Mungu msamaha. Vipi? Wama tuqaddimu li anfusikum, na katika vile mnavyovitoa kwa ajili ya nafsi zenu, inda Allah, mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya Allah, maana yake huwa khaira, kufanya hivyo ni jambo bora, mtendacho ni jambo bora. Basi ule wakati mnavyotoa cha kwenu, wastaghfirullah, muombeni Mwenyezi Mungu msamaha. Kwa hiyo kule tukizingatia na masharti, lakini tuzingatie na vipambio vya tauba. Kwa hiyo katika hii Ramadhani, sadaka zetu na nje ya Ramadhani tuzitoe sana, lakini kinachosisitizwa wakati utoavyo usibaki kimya. Wastaghfirullah, muombe Mungu msamaha. Kwa nini basi umuombe Allah msamaha? Inna Allaha ghafurur rahim, hakika yake Allah ni msamehevu, ni mrehemevu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akanadi, ayuha nnasu, enye watu, tubu ila Allah, tubuni kwa Mwenyezi Mungu, leteni msamaha kwa Mwenyezi Mungu, muombeni Allah msamaha kwa makosa mlionayo. Fa inni, hakika yangu mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam, atubu fil yaumi, naleta msamaha, natubu, nalia kwa Allah, namuomba msamaha kwa siku 70 marra, mara 70 naleta msamaha, najuta kwa makosa yangu ambayo nimeteleza kiubinadamu. Wa fi riwaya, na katika mapokezi mengine mi'ata marra, asema naomba msamaha mara 100 kwa siku. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye kanadiwa kwa kutajwa katika surati Fath, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Sasa huyu tunaona ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, liyaghfira laka Allah, liyaghfira lak, Mwenyezi Mungu Subhanahu amekusamehe wewe, lakallah, Mwenyezi Mungu amekusamehe wewe ma, kwa makosa ambayo taqaddama, umeyatanguliza. Lau kama ulikuwa na makosa hayo yamefutwa, wa ma taakhara, na yale yajayo. Mtume amesameheka. Mimi na wewe tuna nini? Aliyesameheka ameomba tena sana na sana katika uhai wake wote. Mimi na wewe tuna nini? Ambaye sisi leo ndio tumekuwa wingi wa madhambi, tuna makontena kadha wa kadha wa kadha katika madhambi yetu. Bwana, haya tuyaache, Waislamu na msiokuwa Waislamu, turudi katika mstari wetu insha Allahu Taala. Eneo la pili tutarudi katika kutizama madhambi ambayo yanayopaswa baina ya mwanadamu na mwanadamu mwenzi wake, hayo yaliyokoseana, haya nayo sharti zake zikoje? Inshallah itakuwa ni mada yetu ya pili. Kwa sasa tuwaombe wasikilizaji wetu msisahau kusubscribe kwa kugusa lile andishi jekundu, ili mradi uwe ni wa mwanzo kupata clip zetu ambazo tunazoendelea kutoa katika channel yetu, lakini pia usisahau kucomment, usisahau kushare, ili mradi pia kusambaza ujumbe wa Allah, na ya Allah atakupa kheri na natija bora katika imara yetu, jukumu letu la kusogeza mbele Uislamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.